Bwana Yesu asifiwe na karibu kwa ibada ya leo, na tufungue kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninasema ni asante kwa sababu ya fursa ambayo umetupatia kukuabudu, tukijua ya kwamba wewe ni Roho na wanaokuabudu inawapasa wakuabudu katika roho na kweli. Baba, naomba Roho Mtakatifu ukafanye kazi ndani yetu na mahali hapa tulipo. Baba wetu wa mbinguni, neno lako likawe uzima, neno lako likawe jibu maishani mwa kila mmoja wetu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wa leo unasema eneo lisiloendwa, na kifungu cha Biblia ni Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Neno la Bwana lasema hivi: siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu watauwa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwavuruta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi, na waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayesikiza ujumbe huu ni wa dhamani sana mbele zake Bwana. Ni kwa sababu Mungu ana makusudi kuweza kukuandaa wewe ukaweza kusikia neno hili la uzima siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine shetani anaweza kuleta udanganyifu wake na kukufanya ujione kwamba eti wewe si wa dhamani, lakini nataka nikwambie hivi, ni kweli unaweza kuwa hauna uwezo, lakini wewe ukiwa mtoto wa Mungu ni mtu wa dhamani na wa maana sana mbele zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Liamini jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe uliyemwamini Yesu Kristo, amini ya kwamba Mungu anaweza kukutumia kwa njia ya kipekee hata kufikia maeneo ambao wengine hawaendi. Na wewe ambao hujafikiwa na Injili, wewe ambao umekaa katika hali kama ya kupuuzwa, ujumbe huu ukawe jibu maishani mwako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu bila shaka Mungu ana mpango kwa ajili yangu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo sababu ametukutanisha hata katika jukwaa hili, katika mpango huu wa kuweza kusikia neno hili la uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni wa dhamana kuliko maua ya kondeni. Siku moja Yesu akifunza kuhusu maombi, Mathayo mlango wa 6, anasema, tazama maua ya kondeni hayavikwi, ndege wa angani hawapandi wala wasokoti, lakini Baba wa mbinguni anawavika, anayavika hayo maua na anawalisha hata ndege wa angani. Wewe na mimi ni bora kuliko maua ya kondeni, ni bora kuliko ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo sababu Mungu ameshughulikia maisha yako na ameyahifadhi hata kufikia wakati huu ambao unasikia neno hili la uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi ambao ni wa dhamani, sisi tulio wateule wake Mungu, Mungu ana makusudi kutupeleka sehemu ambao watu wengine hawaendi, na hiyo sehemu Mungu mwenyewe anaijua. Ndiyo alipomuita Ibrahimu katika Mwanzo mlango wa 12 akamwambia, Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako, katika watu wako, katika watu wa nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mungu anajua ni mahali gani hapo ambao anataka kupeleka, hata mahali ambao wengine hawaendi, na tuweze kuangaza nuru ya uzima mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, licha ya changamoto za aina yoyote ile ambao tutakabiliana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia hii, nataka niseme hivi, hoja ya kwanza, watu wamefungwa na mikasa ambao hakuna awezaye kuitatua. Mikasa mbalimbali, maonevu mbalimbali ya Ibilisi, hakuna yeyote awezaye kuyatatua. Ni kwa sababu matatizo yote katika dunia hii yametokana na tatizo ya kwamba mwanadamu ametenganishwa na Mungu, ameanguka katika dhambi na katika utawala wa shetani. Hili ni tatizo la kiroho. Ukijaribu kutatua tatizo la kiroho kwa njia za kimwili, utajaribu miaka nenda miaka rudi, na tatizo litabaki pale pale na litazidi kuwa baya tena baya zaidi. Njia pekee yake ambayo Mungu mwenyewe ameitoa anaitwa Yesu, na cheo chake ni Kristo. Maana yake mpako mafuta wa Mungu. Wakati tulikuwa tumetenganishwa na Mungu, akaja kama nabii wa kweli na akatangaza, mimi ndimi njia, ndimi kweli na ndimi uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hamna njia nyingine ya kuokolewa isipokuwa Kristo peke yake. Na watu wasipookolewa, wasipomkuta Mungu, hawana budi ila kuishi katika utupu ndani ya mioyo yao. Na wamejaribu katika njia mbalimbali, anasa za kidunia, mitindo mbalimbali ya maisha, hata kujaribu kujaza utupu huo, lakini utupu umebakia pale pale na umezidi kuwa mbaya tena mbaya zaidi. Sharti watu waweze kumkuta Mungu kupitia Yesu ambaye ndiye njia peke yake, na ni wakati ule watapata utoshelevu wa kweli, furaha ya kweli, pumziko la kweli kutoka mizigo mizito ambao adui shetani amewabebesha. Katika hiyo hali ya kubebeshwa mizigo mizito na adui shetani, wengi wameishi maisha ya dhambi. Dhambi imeendelea kuvutia mikasa na mikosi katika maisha yao, na wanashindwa kimbilio watalipata wapi? Nataka nikwambie, Yesu ndiye njia peke yake. Alimwaga damu yake msalabani ili kusudi atuweke huru kutoka kwa vifungo vyote vya dhambi. Na kwa sababu, kwa nini watu waweze kujibadilisha wao wenyewe? Ni kwa sababu ni mateka wa shetani, wamekamatwa na ibilisi shetani. Na wakiwa mateka wa ibilisi shetani, shetani ni nani? Ni mfalme wa uwezo wa anga. Hawezi kumshinda mfalme wa uwezo wa anga kwa nguvu za kibinadamu. Unahitaji nguvu za mfalme wa wafalme ili kuweza kuvunja ufalme wa shetani. Hiyo Biblia inatuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili akavunje kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Akadhihirisha ili avunje kazi za shetani. Na hivyo ndio nasisitiza, yeye ndiye njia pekee. Kristo ndiye njia pekee yake. Hata kwako wewe ambao umeishi maisha kama ya kupuuzwa, ya kukataliwa, kutofikiwa, nataka nikwambie majibu halisi ni ndani yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shetani haogopi watu mashuhuri katika dunia hii. Mtu anaweza kuwa mashuhuri sana katika dunia hii na aheshimiwe na watu, lakini shetani hababaishwi na watu kama hao ambao wana umashuhuri wa kidunia, wa kibinadamu. Shetani haogopi majengo. Naweza kuona mijengo mikubwa, mijengo mashuhuri inaheshimika na watu, ingine inachukuliwa hata kama sanamu, lakini hata hiyo haimbabaishi shetani. Shetani huogopa nini? Shetani huogopa Kristo peke yake, ambaye Kristo ndiye kiini cha Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ambao Warumi 1:16 inasema, sionei haya Injili, maana ni uweza wake Mungu. Ni katika Injili uwezo wa Mungu unadhihirika, na uwezo huo wa Mungu Unaweza kumweka huru yoyote yule kutoka kwa maonevu ya aina yoyote hili ambao shetani anamletea. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu ya kwamba Injili ikapate nafasi katika moyo wako. Injili inapokuwa uzima ndani ya maisha yako, amini ya kwamba Mungu anaenda kukutumia kuweza kuishuhudia hata sehemu ambazo wengine hawaifikishi. Haleluya. Na shetani hushambulia wakati gani? Hili ni muhimu ulijue. Shetani hushambulia wakati uhakika wako ndani ya Injili umedhoofika, wakati uko mnyonge katika uhakika wako kuhusiana na Injili, uhakika wako ndani yake Kristo. Huo ni wakati ambao shetani hushambulia. Tusidanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Na tuimarike zaidi na zaidi ndani ya Injili yake Kristo Yesu, na uweza wake Kristo ukadhihirike katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao hawajawahi kusikia Injili, wanaweza kuwa hawako mbali sana, lakini wako ambao hawajawahi kusikia Injili. Neno la Mungu lasema hivi katika Warumi 10 mstari wa 13 hadi wa 15. Mstari wa 13, itakuwa kila atakayeliitia jina lake Bwana ataokolewa, lakini watamhitaji wasiyemsikia. Watamsikiaje pasipo mtu kuwahubiria? Watahubirije pasipo kutumwa? Hivyo basi inabidi mtu aende kwa watu ambao hawajafikiwa na Injili, waisikie Injili, waokolewe kwa kuliitia jina lake Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaishi katika hali ya kuchanganyikiwa. Kwa nini wanachanganyikiwa? Ni kwa sababu hawaijui njia. Nataka nikwambie kwa mara nyingine tena, Yesu ndiye njia, ndiye kweli na ndiye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wana magonjwa mbalimbali kama vile tulivyosoma katika eneo la Samaria, magonjwa ya kimapepo, na wanashindwa watapata jibu vipi, watapata suluhisho kutoka wapi? Magonjwa ya kimapepo hayawezi tolewa na sindano wala dawa ya kumeza, hayawezi kuonekana kwa vifaa kwenye maabara. Magonjwa ya kiroho, matatizo ya kiroho lazima yapate jibu la kiroho, na jibu la kiroho ni Yesu aliye Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu kwa sababu ya matatizo haya mbalimbali ya kiroho, ndio sababu wana hitilafu hata katika jamii zao. Unakuta hakuna amani ya kweli katika jamii za watu, ni kwa sababu shetani amepata nafasi katika maisha yao. Wanahitaji jibu halisi ambalo litaleta suluhu, tena suluhu la kudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliyemwamini Yesu Kristo, amini ya kwamba Mungu ana makusudi ya kukutuma sehemu ambao wengine hawaendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda katika maeneo yaliyopuuzwa. Katika wakati wa kanisa ya karne ya kwanza, Samaria ilikuwa ni sehemu ambayo imepuuzwa kati ya Wayahudi. Hawakutaka kwenda kule, hata baadhi ya mitume kwa sababu ya itikadi zao za kale hawakutaka kwenda eneo la Samaria. Hii eneo kwa nini lilipuuzwa hivi? Kwa sababu wakati mmoja, kumbuka, ufalme wa Israeli ulifika mahali ukagawanyika. Kwa kuna eneo la kaskazini na eneo la kusini. Eneo la kaskazini ilikuwa na makao yake Samaria, na eneo la kusini ikawa na makao yake makuu Yerusalemu. Na kiongozi wa kwanza kule kaskazini aliitwa Jeroboamu. Lakini kuna wakati ulifikia ya kwamba taifa lenye uwezo mkubwa wakati ule inaitwa wa Ashuru liliweza kushambulia maeneo ya Samaria, na wakawashika mateka, na wakaleta watu wao na sanamu zao, na watu hao katika huo mchanganyiko wakaoana na watu wa Ashuru, watu wa mataifa, na ikawa ni damu iliyochanganyika. Na wale wengine kutoka Yerusalemu wakawa wanawapuuza, kwa sababu Mungu alikuwa ameagiza ya kwamba wasioane na watu wa mataifa. Na hivyo watu wakawa wanachukulia hawa watu wa Samaria ni watu ambao hawafai, watu wastahili kutangamana nao. Lakini ni maeneo kama hayo ambao Filipo aliteremkia. Filipo alijua kusudi kuu lake Mungu Ambao Yesu alikuwa amelitaja katika Matendo ya Mitume 1:8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria, mpaka mwisho wa ulimwengu. Filipo akijua kusudi lake Mungu aliteremka katika eneo hili ambao hakuna mwingine alikuwa anaenda, na akahubiri Kristo pale. Bwana Yesu asifiwe. Katika eneo lililopuuzwa na linaendelea kuonewa na Ibilisi, jibu linalohitajika pale si lingine, ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa ni maeneo ya dini tofauti na ulionayo, na unaona kwamba hili eneo hawa si stahili kutangamana nao. Naweza kuwa ni watu wamefungwa na ulevi, na si ulevi wa pombe peke yake, si ulevi wa madawa peke yake, kuna ulevi wa tabia, hata tabia zingine chafu. Wengine wamezoelea hata sinema zingine chafu. Hii ni kazi ya mapepo ambao inaleta kulemaza watu katika hali zao za kiroho. Watu katika mji wa Samaria walikuwa hata wamepooza, wengine viwete. Kilichowaweka huru ni nini? Ni injili ya Kristo iliyotangazwa na Filipo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wameonewa na Ibilisi, majini yanawakandamiza katika maisha yao. Wengine wanaminywa na majini hata usiku, hata wengine mchana, hawana raha katika maisha yao. Wengine wamefungwa na mapepo ya ukahaba katika maisha yao. Haya ni maeneo ambayo hakuna mtu anaenda, ni kwa sababu ni maeneo yaliyopuuzwa vile Samaria ilikuwa imepuuzwa. Wengi wana msongo wa mawazo katika maisha yao, wamefungwa na hofu mbalimbali, matatizo katika ndoa zao. Wengi wapo katika hata makundi ya ramu. Mambo haya yote ni maeneo, na haya ni maeneo ambayo yamepuuzwa na tabia mbalimbali chafu ambao zimefunga watu, na wanafikiri ndio maisha, ndio mtindo wa maisha yao. Maeneo yaliyopuuzwa, ni nani ataweza kukuweka huru ulionewa na Ibilisi kwa njia hii na zingine nyingi? Ni injili ya Kristo peke yake. Ukijaribu kutafuta utoshelevu katika chochote kile katika dunia hii, hautawahi kupata. Watu wa Samaria walitafuta njia mbalimbali nyingi, lakini hawakupata jibu. Hadi Filipo alipoteremkia mji wa Samaria, aliwahubiri Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kilitendeka alipohubiri Kristo? Neno tumesoma ya kwamba mstari wa 8, mstari wa 8 unasema ikawa furaha kubwa katika mji ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ilikuwa furaha kuu katika mji ule? Ni kwa sababu alisikia injili ya Kristo ambaye ni uwezo wake Mungu. Nisome kutoka mstari wa 5 katika kifungu hicho tena hadi mstari wa 8. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyonenwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo haya yaliyopuuzwa, na hata wewe ambao umeona kwamba umepuuzwa na ujumbe huu umekufikia, Mungu ana makusudi kuvunja pepo ambazo zimekuonea katika maisha yako hadi sasa hivi. Hiyo hali ambayo imeleta hali ya kupooza kwa kiroho katika maisha yako, Mungu ana makusudi ya kuivunja hiyo hali ambayo imeiba amani na furaha katika maisha yako hadi sasa. Mungu ana makusudi ya kuivunja. Amini neno hili. Vile walivyoamini katika mji wa Samaria, wakawekwa huru na ikawa furaha kuu katika mji huo. Ni ombi langu ya kwamba maishani mwako kutoka leo ikawe furaha kuu kwa sababu ya uwezo wa Kristo katika maisha yako. Haijalishi ni dini gani umekuwa ukifuata, ni kundi gani ambao umekuwa upo, hakuna uwezo upitao uwezo wa Kristo. Ni kwa sababu uwezo wa Kristo ni uwezo wa uumbaji, haushindwi na chochote kile. Na ni mapenzi ya Mungu muumba ya kwamba katika maisha yako ikawe furaha kuu.
Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 38 unasema jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu Yesu Kristo, na akaenda akitenda mema na kuwaweka huru wote walioonewa na Ibilisi. Na tumeona vile aliwaweka huru watu wa Samaria waliokuwa wameonewa na Ibilisi, na akakuweke huru kupitia neno hili la uzima katika maisha yako hata wakati huu. Mungu akubariki na neno lake Bwana litimie maishani mwako. Na tuombe. Mungu Baba uishi milele katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye unataka injili ifike kwa watu ambao wamepuuzwa, vile watu wa Samaria walikuwa wamepuuzwa na hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anaenda kuwapatia neno lako. Hata katika ulimwengu huu wapo watu katika maeneo mbalimbali, na Baba una makusudi ya kwamba wamesikia neno la uzima. Baba wetu wa mbinguni, naomba kazi ya Roho Mtakatifu ikatendeke popote pale neno hili limepenya, na ikawe furaha kuu maishani mwa yule ndugu na yule dada, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uinuliwe na utukuke, nani katika jina la Yesu Kristo naomba.
Amen.